Samahani, naomba nipeleke chooni. Samahani lakini.
Kiukweli mume wangu umeniweza. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie nipambane na jukumu hili kwa moyo wa hekima. Maana sina ukweli kuhusu haya ila we mwenyewe unajua. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baba, jikaze kidogo. Baba. Baba. Baba, bidi kidogo jikaze. Baba. Basi niketi majirani kidogo tu. Malizia yeye.
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini
Baba,
Naam.
haliishi. Maisha ni safari,
karibu chakula mezani.
Asante.
magumu na mema, tukizunguka mwishowe
Na shemeji yako si yupo?
Yule ametoka muda si mrefu.
Na wajukuu zangu?
Wajukuu zako wako shule hadi mwezi wa 6.
Sasa takula peke yangu kaa jini.
Hamna, mara moja moja si mbaya.
Sasa nitafsiri kama mchawi bure. Usijali mama. Acha nitamsubiri Machibi akirudi afu nitakula naye.
Baba, wewe utakaa sana. Huyu hawezi kurudi sasa hivi.
Basi nitamsubiri Baraka, kwani kuna shida gani?
Sawa. Hamna neno.
Yote atakayewahi kurudi basi nitakula naye.
Aya, jisikie huru.
Asante.
Nikuletee juisi au maji huko naenda kumsubiria?
Chochote katika hayo mimi niko tayari.
Okay.
Haya mama.
Kaka Robert. Kaka Robert. Kaka Robert.
Na
Habari.
salama.
Nimejaribu kumpigia kaka mkubwa zaidi hata mara tatu, hapokei simu zangu.
Itakuwa yuko busy, si unajua mambo yake ya hospitali. Alafu mbona kama unaongea huku unahema, nini shida?
Baba huku hali yake mbaya.
Baba naumwa?
Ndiyo, nakazidiwa hapa sasa nafanyaje na niko mwenyewe.
Sasa sikia, naomba utulie kwanza, sawa? Naomba utulie. Alafu nisikilize. Fanya jitihada zako zote uwezavyo. Mpakie baba kwenye gari uje naye huko.
Nauli je? Tulia.
Nauli njoo tutalipia huku huku. Mimi nitawasubirini hapo nani stendi ndogo.
Aya.
Ah, fanya hivyo, jitahidi.
Aya kaka. Baba. Baba. Baba, kuja nikuletee chai sawa?
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwisho wetu tunakutana tena.
Mwanangu, mimi nikushukuru sana kwamba umetupokea vizuri na bado tunaendelea kuwa chini ya himaya yako. Ila niwe mwazi tu mwanangu. Yaani hali hii inayoendelea hapa kwa kweli sipendezewi nayo. Kukipambazuka nyie mnatawanyika, mnaondoka, mnaniacha mimi peke yangu. Ukiwa huu umekuwa yaani unaninyong'onyesha sana. Bora hata wajukuu zangu wangekuwepo. Nilikuwa nacheza na wajukuu, tunabadilishana mawazo, mambo yanakwenda. Lakini niko peke yangu. Nimekuwa kama niko jela, nimefungwa. Yaani kwa kweli ukiwa huu unaniumiza sana. Sana. Mimi naomba tu nitafutie hata shughuli ya kufanya. Angalau na mimi nijishughulishe tu. Unacheka nini sasa?
Baba unanichekesha. Hivi baba, wewe unaweza kufanya kazi gani sasa hivi? Alafu huko hatupo mashambani. Kwa labda useme kwamba utatoka hapa utaenda kulima sehemu, utaenda kulima hapa. Huko hakuna hizo mambo. Kwa babangu sikia kwamba kitu sawa. Wewe tulia tu hapa. Sisi tutatoka tunatafuta, tukija tunakuta hapa baba yetu tunafurahi kabisa. Au sio?
Baba,
Naam.
nimekielewa sana ulichokisema. Huyu bado mdogo, hawezi kuelewa. Kwa hiyo cha kufanya nitachokifanya sasa hivi, nitatafuta mfanyakazi ambaye atakuwepo hapa, ambaye utakuwa naye sana karibu.
Mimi mfano nasema utaleta wajukuu waje wakae hapa niwe nacheza nao nabadilishana mawazo. Ulete tena msichana wa kazi au mke wangu wa pili au? Mama, hebu ongea na mwenzio anitafutie kazi. La sivyo walete wajukuu wakae hapa niwe nao.
Ndio mzee kapaniki. Sasa mzee kapaniki nini?
Sasa baba, au wajukuu wako si wako shule sasa hivi?
Fika kipindi cha likizo watakuja, utacheza nao mpaka utawachoka. Ni sasa tu hapa wanasumbua. Mimi mwenyewe natamanigi sometime wawepo huko kwa shule. Kero zao utazichoka na utajionea mwenyewe.
Mimi kero ndo nazitaka hizo. Waje wakae hapa, wanatoka hapa naenda shule. Sio lazima wakae shule. Upweke yani hapa.
Basi babangu, usijali kwenye hilo. Si umesema kuhusu kazi? Haina shida, mimi nitapambana vile ambavyo najua. Nitapambana vile ambavyo najua, na wewe utakuwa na shughuli yako, sio muda mrefu.
Hapo sasa umezungumza. Kiko wapi?
Utapewa kazi ya kubeba mizigo utaweza?
Robert,
Naam kaka.
habari ya mzee?
Mzee anaendelea vizuri, naona kwa huduma alizopewa kidogo zinamsaidia, maana hata kule kukohoa na alivyokuwa na anapumua pumua kwa kubanwa na vimekata. Naona ndio maana nimepata usingizi.
Okay. Safi kabisa. Basi sawa, na wagonjwa wengine wananisubiri, ngoja nikawahudumie kwanza. Wewe endelea kumwangalia, nitakuja baadaye. Okay?
Sawa.
Haya.
Zakia.
Robert.
Mambo vipi?
Poa.
Nakuona leo umechangamka.
Ah.
Afu kumbe unauaga una sura fulani hivi nyororo.
Ah.
Siwezi kusimama bwana, ngoja nikae kidogo.
Mimi nakaa.
Aisee, mtu akikuangalia leo, eh? Una kisura fulani hivi, yani kisura nyororo. Eh? Yaani una kifuraha mpaka mtu anasema yes. Huyu sasa ndo Zakia yule ambaye anafanana na jina lake.
Unajua sio kila wakati mtu unatakiwa uwe na huzuni. Kuna wakati inabidi ukubali tu matatizo yako, kwa hiyo
Nachinje. Naona. Lakini ni kweli, ni kweli. Unajua katika maisha kuna vitu ambavyo hutaki kuviweka sana akilini. Hasa sisi kama Waafrika stress ndio huwaga zinatumaliza. Sawa eh?
Kweli.
Kwa hiyo matatizo, changamoto ni sehemu ya maisha. Unafanya viatu, unafunika kombe mwanadamu anapita, maisha yanaendelea.
Piti.
Sio tujitesetese na kunungunika, eh? Hasa kama wewe, si unaona ulivyopendeza, eh? Kumbe una uzuri wako wa asili, uzuri yani mtu akikuangalia kwa sasa anasema ndio huyu binti ni mzuri, lakini unajiharibu na vimauzuni. Sasa sikia mimi nikwambie, mimi mwenyewe nilikuwa natokea hospitalini. Yaani baba yetu mdogo ambaye ametulea sisi anaumwa, sema na matatizo yake tumeyazoea. Ameletwa kutoka kijijini hai hai, kwao ndo amelazwa hapo hospitalini.
Pole. Tunamuomba Mungu apone.
Tushapoa, si wenyewe tuna imani kwamba atapona.
Amina.
Eti eh? Sawa bwana, mimi ngoja mimi nikuache, maana naelekea nyumbani, lakini tu nikushauri endelea kuwa na furaha. Kwa kweli siku ya leo uko tofauti na siku zingine zote, yaani umechangamka vilivyo, makunyanzi yote yameisha.
Sawa, hamna shida.
Poa basi, Ngoja mimi nikuache.
Haya, bye.
Mambo yako good good.
Haya bwana.
Vidonda hivi vyote vimekauka. Yaani inaonekana umepona kabisa kabisa. Yaani tatizo lako kuongea uongei, kusimama usimami. Yaani umetufanya humu ndani kama watumwa. Nimechoka, yaani nimechoka. Huu mwaka wangapi sasa yani hata usimami, usemi chochote. Ongea hata basi hata neno tujue ndugu zako walipo. Mi kiufupi nimechoka.
Wife,
Nimechoka mme wangu.
hivi unajua nini unachokiongea? Usisahau kwamba sisi ndio tumsababishia matatizo huyo. Alafu ngoja nikwambie kitu mke wangu. Usichotaka kufanyiwa wewe, usimfanyie mwingine. Muda mwingine tumia utu kabla kuongea maneno makubwa makubwa na machafu mbele ya mgonjwa kama huyo. Sipendi tabia.
Nimekuelewa mme wangu, lakini nachoka.
Sikiliza mke wangu. Nimekuelewa mke wangu. Lakini nakuomba msaidie mwanamke mwenzio. Usizani anataka kuendelea kukaa kwenye kiti hivi. Sio kwamba huyo hajaimisi familia yake. Hebu naomba mke wangu, naomba unielewe kwa makini. Okay? Naomba usikate tamaa, okay? Natoka.
Karibu. Karibu. Karibu sana. Mazingira hayajabadilika. Ni vitu vidogo vidogo tu vimebadilika. Nitaka nisahau. Kuna watu wachache wameongezeka. Na nadhani sasa hivi hawapo. Wakirudi utaonana nao.
Shemeji.
Ah, shemeji.
Nakuona umependeza sana.
Asante. Nilihisi umetoka.
Ni wapi shemeji?
Shemeji, mgeni wetu. Zakia, shemeji yangu. Naombeni nikapumzike sasa.
Hilo halina shida.
Alafu nimekumbuka, chumba ni kile kile, hakuna mabadiliko. Jisikie huru. Haya.
Kuwa huru sawa? Kuwa na amani kabisa. Jisikie huko nyumbani. Alafu samahani, unaitwa nani vile?
Zakia.
Zakia. Wewe nimefurahi kukufahamu Zakia. Mimi naitwa Matibia.
Matibi.
Nimefurahi sana kujoin na wewe.
Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Duara, duara twapita na kurudi. Duara, duara tumaini haliishi. Maisha ni safari, magumu na mema, tukizunguka mwishowe tunakutana tena. Nilipoteza marafiki njiani, nililia nikainuka nikaendelea. Safari hii imenifunza kwamba mwisho ni mwanzo mwingine. Machozi yakikauka, tabasamu rudi, mioyo kuvunjika, upendo rejea. Tukikosea tusikate tamaa, duara linaendelea.